Pili, issue ya Kagere, nyinyi next week, tulieni next week, sio mbali. Unajua nisiharibu nini ladha ya tunajenga sisi mitandao yetu ili angalau huko mbele na sisi tuweze kuvuna na kupata income stream, unajua. Kwa hivyo tuachie hawa wenzetu, lakini unajua nini, Simba is very smart my dear, very smart bana. Unajua tunaona mbali eh? Kwa hiyo imefika hiyo. Next week naona Jumanne, Jumatano tutaanza kutangaza wachezaji ambao wamesign na nini na nini. Kwa hiyo mtapata habari zote. Sijui saa 7, saa 8 mtachagua nini muda wenu eh?
Mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ya Rwanda Meddie Kagere almaarufu kama MK14 ni miongoni mwa nyota ambao huenda wataanza kutambulishwa wakati wowote kuanzia wiki hii, kwa maana ya Jumanne imeshapita, Jumatano tayari ndo hii hapa, kama alivyoahidi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji juzi Jumapili alipozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mustakabali, maendeleo pamoja na kila ambalo linaendelea Simba kwa hivi sasa. Alieleza kwamba huenda wakaanza kutambulisha baadhi ya wachezaji ambao wameongeza mkataba na wanaendelea kuitumikia klabu hiyo, na nimeshuhudia HD Hassan Dilunga tayari ameshakwisha kuonekana kwenye picha akiwa na Mohamed Dewji wakati alipokuwa ofisini kwake, hii likithibitisha kwamba HD kwa mara nyingine tena huenda akaendelea kuwepo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kagere ambaye mfungaji bora wa ligi kuu kwa mara mbili ikiwa ni kwa ligi kuu Tanzania bara kwa mara mbili mfululizo, kwa sasa ipo nchini kwa Rwanda akitumikia timu yake ya taifa Amavubi katika mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON. Ingawa viongozi wa Simba walidai kuwa ni kujiweka sawa kwa mazoezi mepesi, Kagere aliondoka nchini huko akiacha maswali kwa mashabiki wa Simba kwani aliumia mazoezini wakijiandaa kucheza na Prison. Hivyo viongozi walidai walimruhusu kwenda kwao kwa ajili ya matibabu zaidi. Kumekuwepo na taarifa za kwamba Kagere hataendelea na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara mkataba wake wa awali utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu kutokana na kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza, lakini Mohamed Dewji amesema hilo litajulikana kuanzia wiki hii na kuanza kwa maana ya Jumatano ndo hii pamoja na nyota wengine. Habari za ndani kutoka Simba zinaeleza kwamba striker huyo tayari ameongeza mkataba mpya wa kutumikia Simba, itakuwa ni miongoni mwa wale watakaoanza kutangazwa kwenye mitandao ya Simba kuanzia saa 7 mchana kama bosi huyo alivyoeleza. Anasema Kagere alisaini mkataba, pengine ndiye atakayeanza kutambulishwa kama bosi alivyosema, maana kila kitu alisimamia mwenyewe. Wapo wengine ambao ni muhimu kwa mikataba iliyokuwa inaelekea mwishoni wakaongezewa, na aliyekuwa amebaki ni Chama ambaye tayari imetangazwa ameshakwisha kuongezewa na kila kitu kiko sawa. Ukiachana na kurefusha mkataba wa Kagere, kuna nafasi ya Gerson Fraga Vieira ambaye wameachana naye na tayari kuna majina yamependekezwa na anayetafutwa ni mchezaji wa kigeni, hivyo tusubiri kama alivyoahidi yeye juu ya nini kitaendelea kuhusu alivyosema mjumbe huyu wa bodi ya wakurugenzi, akieleza wazi ama akiweka bayana kuhusiana na kile ambacho kimeshakwisha kufanyika na ni mwendelezo wa yale ambayo kwa kiasi kikubwa yapo kwenye tafasiri, lakini yapo pia kwenye mwendelezo kwa maana ya kile ambacho alikizungumza Mohamed kwa mustakabali mkubwa kabisa wa jinsi na namna ambavyo wenyewe wamejipanga kama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuweza kutengeneza mazingira bora na mazuri zaidi kuelekea kunako michezo hiyo. Hii ni mara nyingine tena na kuthibitisha kuhusiana na uwepo wa mchezaji Meddie Kagere kwa maana ya mkataba ambao ameongezewa utamfanya kuendelea kusalia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine tena. Na kama nilivyotangulia kujuza na unavyofahamu ni kwamba huyu ndio mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia mpaka hivi sasa ikiwa bado amefanya vizuri licha ya kwamba amekosa michezo kadhaa kwa sababu ya majeruhi, lakini bado anaonekana kuwa kwenye kiwango bora zaidi. Kwa hiyo huenda akaendelea kuwa pale pale katika mwendelezo na kile ambacho kinachukua nafasi na mustakabali mzima wa yale ambayo yapo Kwenye mchanganuo, lakini pia mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vimeweza kuingia kwenye headlines vikajadiliwa sana, kwa maana kama ya Kagere alikuwa kwenye rale za kuweza kuachwa, ndivyo ambavyo baadhi ya watu walikuwa wanasema ni kwa sababu ya yeye kukosa namba, hivyo kwenda kutafuta sehemu nyingine ikiwa ni changamoto, lakini pia kutafuta maisha mapya ya jinsi na namna ambavyo yeye angeweza kuhitaji. Lakini ukweli ni kwamba bado yupo sana Simba kwa mujibu wa Mohamed Dewji ambaye yeye mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi siku ya Jumapili, akiweka bayana maswala kadha wa kadha kuhusiana na uwezekano huo. Mohamed Dewji mwenyewe.
Pili, issue ya Kagere, nyinyi next week, tulieni next week, sio mbali. Unajua nisiharibu nini ladha ya tunajenga sisi mitandao yetu ili angalau huko mbele na sisi tuweze kuvuna na kupata income stream, unajua. Kwa hivyo tuachie hawa wenzetu, lakini unajua nini, Simba is very smart my dear, very smart bana. Unajua tunaona mbali, eh? Kwa hiyo imefika hiyo. Next week naona Jumanne, Jumatano tutaanza kutangaza wachezaji ambao wamesign na nini na nini. Kwa hiyo mtapata habari zote. Sijui saa 7, saa 8 mtachagua nini muda wenu eh? Kwenye usajili. Kwa bahati mbaya mchezaji wetu Mbrazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10, tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona, lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia. Chama tumemalizana naye siku nyingi, sema tulikuwa nataka tusiseme ili tumtangaze rasmi. Sasa wenzetu wanafanya propaganda, huyu tayari tayari. Kwa hivyo halafu unajua washabiki, mtu yuko Mwanza, yuko Singida, mwana Simba anaanza kupata nini, ugonjwa wa moyo. Sasa hizi propaganda za uongo ndio sikubaliani nazo. Lakini ukitaka kufanya propaganda ya kuamsha au kuleta mwamko kwa washabiki, lakini una stick kwenye ukweli, hiyo propaganda mimi sina shida nayo. Au kukuza brand yako au kukuza brand ya mtu binafsi kwamba bana mimi nataka nionekane ni unajua ndio mimi ndio nimefanya hilo jambo na kadhalika, sawa, lakini iwe na ukweli.